Shida, si ndio?
Kama jeshi. Aruki nyuma, geuka kushoto, geuka nyuma, tembea kwa mbele.
We, ndio maana sasa hivi naona sura yako imerudi, imekuwa kama mtoto. Unawaambiaje wanaume wanaopiga wanawake zao, Shilole?
Hiyo ni kauli tu, lakini sio kweli.
Shilole,
Eh?
unawaambiaje wanaume ambao wanawapiga wake zao wakiwa wajawazito? Unawaambiaje wanaume ambao wanawapiga
Tena nataka niseme, ngoja subiri, nataka nikwambie, mi naomba hii swala serikali ingilie kati. Mwanaume kuna akili timamu, unapiga mwanamke akiwa mjamzito, unategemea sio ni muuaji wewe?
eh?
Kwa hiyo ina maana nataka kukiua kiumbe kilichoko tumboni, sio wanaume wenye busara.
Sema.
Haitakiwi. Unampigaje mwanamke mjamzito kweli? Unampenda kweli? Si busara, si sahihi. Naomba sheria itungwe upya. Mtu anayempiga mama mjamzito anamwonea yeye na kizazi kilichoko tumboni,
Swala lingine, Shilole,
na wanawake wengine nao wanapigwa, wanavumilia tu. Hapana, uondoke, utakuja kufa na kitoto chako.
waige mfano wako. Wewe ulipigwa, ulikaa kimya, ulipigwa, ulikaa kimya. Ya tatu ukasema hapana, siwezi, ukaiambia jamii, jamani, napigwa huku.
Kuna uvumilivu unafika,
Je,
uvumilivu unafikaga mwisho.
unahisi ulifanya maamuzi sahihi baada ya kukimbia kuwa huru?
Tena nilifanya maamuzi sahihi sana, nikasema hapana, hii kitu tena mpaka lini? Lazima niwe na maamuzi kama mwanamke, kama mama wa familia, niamue ili kuweza kuilinda familia yangu.
Sasa nikuulize, kuna wanaume wanasemaje, ukilalia neti, ukilalia chandarua chenye dawa inapunguza nguvu za kiume. Wewe unawaambiaje?
Waongo, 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 wanadanganyana, sio kweli.
We, sio kweli?
Serikali na mpango, nikwambia ukweli, serikali haiwezi kufanya vitu kwa ajili ya hivyo. Huo ni uongo, wanadanganyana stori za mtaani. Nguvu za kiume utakuwa hauli tu vizuri na kufanya mazoezi, lakini nguvu za kiume haziji kwa sababu ya kulalia neti. Huo ni uongo. Nimezisikia hizo stori Mwijaku, nakwambia ukweli, waongo tena wanadanganyana, wavivu tu watalala kwenye neti.
Eti eti wanasema eti ile neti ilivyowekwa dawa ile dawa ile wazungu wameiweka ile dawa ile, wana mipango yao ili tupungue tusizae, unakuja nguvu zinapungua.
Eh.
Kwa hiyo ile dawa haina tatizo kabisa, sio haina tatizo
Hiyo dawa haina tatizo hata kidogo, imepimwa na watu wanaojua kwamba hii mbona basi wazee wetu wa zamani, maana chandarua iko miaka mingi nenda rudi. Uongo kweli?
kweli. Bwana, mwambie Romi aache wivu. Mbona Romi ana wivu? Mwambie anaongea na shemeji yako. Wewe Shilole, mwambie Romi aache wivu bwana.
Eh, eh. Hapana, huu sio Romi.
Romi mwache aache wivu bwana.
Sawa. Eh. Hamna, kuna mtu toka ananisemesha
Romi ka ye Romi analalia chandarua, analalia chandarua chenye dawa, analalia
Romi yuko huku. Tena nisipoweka ananikumbusha mke wangu, weka chandarua.
eh?
Nisipoweka ananiambia mke wangu, weka chandarua tulale. Anasema shusha chandarua.
Wacha masiara,
Kuna kawimbo kakifika usiku ananiwekea, anasema shusha chandarua, weka chandarua tulale. Nika nyimbo kanani yako?
shusha chandarua, weka chandarua tulale. Oh, sisi wakubwa tulale.
Eh. Tulale.
Lakini Shilole,
Na shida nyingine labda wanaogopa eh?
Shilole, kitu kingine kwenye swala la kwenda kliniki, hii nakwambia, nimemsikia bwana mmoja ambaye anasema swala la kwenda kliniki, eti mwanaume anayejitambua aliyoelimika hawezi kumpeleka mwanamke ule ni ushamba, eti unakuwa umepewa limbwata.
Eh.
Yaani mimi nikimpeleka mke wangu eti watu wanasema ni limbwata. Wewe unamwekea, uliwahi kumwekea limbwata mpenzi wako akusindikize kliniki?
Hapana, hapana, mi nataka niwaambie iwe kama desturi, msaidie mwenzio. Unakuta mama ana mimba karibu ya kwenda kujifungua, amebeba pochi, ana mtoto mwingine. We mwanaume upo tu tena umeweka mkono mifukoni. Huo ni wanaume au ni uhanangwa? Mwanaume akikamilika anapaswa kuwa kubeba vitu vya mkewe, abebe pochi, abebe kila kitu avibebe.
Eh? Ndio.
Ndio ampeleke mke wake, na akifika aanze kuandikisha, nimemleta mke wangu, mimi naitwa Fadhili, nimemleta mke wangu leo kadi hilo la pili la tatu, muangalieni na yuko hali yake sio nzuri.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna wanaume akitoka nyumbani mkewe ana mimba, hajawahi kuuliza za asubuhi umeshindaje mpaka unaendeleaje. Kweli
Hawafai kuigwa hata kidogo, hawafai kuigwa, hawafai kuigwa hata kidogo.
tunatakiwa tuwe na jamii ya vijana ambao wanawapenda mama zetu, namaanisha mama zetu ndio mama zao, ndio watoto wao, wawapende. Mjali mke wako, kumbuka ukimjali mke wako kama umemjali dada yako. Ukimjali mwanamke wa mwenzio na yeye wa kwako atajaliwa.
Ila Shilole, nawe nikuulize, nyinyi wanawake na nyinyi mnadeka sana, mkiwa wajawazito basi ndio mnadeka.
Kudeka ni kawaida.
Siwezi hichi siwezi, mtoto anacheza, hebu njoo msalimie. Jamani, punguzeni kudeka hata kidogo.
Kudeka ni hivi, unajua leba wewe? Leba ushawahi kuingia wewe Mwijaku?
Nimeingia, nimempeleka mke wangu wewe. Mimi mke wangu anajifungua, nimemshika, tunaomba dua. Wewe vipi?
Ndio maana nakwambia mkeo akiwa anadeka mwache adeke tu, mdekeze, ndo wakati wake. Hivyo unafikiria mtu kiumbe kimekaa tumboni miezi 9 akisema akifanya chochote, mimi nakibeba tunapuyanga, naenda huku nahangaika nacho kweli? Usije kuwa na huruma, bali nakuta mwanamke huyo amebeba ndoo ya maji yeye kichwani, mwanaume amekaa tu, na baada ya kurudi ampige huyo mwanamke. Kwa kweli hapana, mimi nitasimama kutetea haki za wanawake
Shilole, swali la mwisho.
na tabia kama hizo
Unaonekana Shilole, sasa hivi nimekuona umenenepa sana.
Oh.
Na nimeona Romi hapa ka comment anasema umenenepa sana. Una matarajio ya kuanza mazoezi siku hizi mbili au ni mjamzito wewe?
Hapana, nimenenepa tu, nimeridhika jamani. Mimi mkumbuka ni mwanamke wa Kinyamwezi, unajua Mnyamwezi anaga mwembamba. Tumenyenepa hiha hiha, tuko vizuri.
Sema Romi anafaidi. Romi anafaidi jamani. Romi
Siku moja aliniambia mke wangu mimi nafaidi jamani, nikamwambia safi, au maneno ndo nataka kuyasikia.
alikwambia hata mimi niko huku pembeni Shilole naona kabisa huyu bwana anafaidi, anafaidi. Na hasa kipindi cha mvua ndo anafaidi zaidi.
Ah, sana.
Kipindi cha mvua. Kipindi cha mvua ndio Romi anafaidi zaidi. Anafaidi zaidi kipindi cha mvua.
Maana namkumbatia na hivi nisikie mwenzako na hivi mwembamba, namkumbatia tu hivi yani huu.
Unajua na mvua inanyesha.
Ah, napata joto, raha raha, burudani, amki.
Na tutegemee Romi unamweka kwenye tatuu au mwandiki?
Ah, jamani, mambo mengine tushakuwa vitu hivyo mimi sivitaki. Kwanza najutaga hata kwa nini tulaga tatu.
Apia unajutia hata wewe hebu Shilole sikia kwanza. Kwa hiyo kumbe ile tatuu uliyochora
Nakwambia ukweli, najutia.
unajutia eh? Na unawaambia nini wasichana wengine ambao wanaingia kwenye mapenzi wanatamani kuchora kuandika
Sana. Wasikurupuke kufanya vitu, wajitathmini kwanza.
wasikurupuke, si ndio?
Wasifate mikumbo.
Lakini wewe tusitegemee kumuona Romi katika mwili wako kumchora hata mara moja. Utamweka moyoni.
Nimeshakwambia awali. Yaani mume wangu nimemweka moyoni, nampenda kuliko maelezo, nampenda kuliko wote waliokupita kwenye dunia.
Wakati mnaanzana na Romi, siku ya kwanza mnaanzana, mlitumia kinga? Na kuuliza, wakati mnaanzana na Romi mlienda kupima, nasema ndio mlitumia kinga,
Tulienda kupima kabisa. Tulienda kupima kwanza. Tulienda kupima kwanza.
alafu na mkutumia condom.
Baada ya kugundua tuko salama, tukaenda.
Umekosea, ilitakiwa mpime mara tatu. Yaani mmeenda nyama kwa nyama, mmepima mara moja, mmeenda nyama kwa nyama.
Baada ya hapo tukaanza kuenda kama kawaida kupima.
Ilibidi mpime mara
Mpaka sasa, mara ya mwisho nimetoka kupima juzi Jumatano.
hamjatumia. Kwa hiyo hamjatumia condom na Romi hamjatumia.
Kwa sababu tunaaminiana na mara nyingi sio watu wa kwenda kupima sana. Na mimi ninachompendea mume wangu, tukienda hospitali tunaenda pamoja.
Kwa mimi swali langu.
Hata niwe naumwa malaria, niwe naumwa nini, chochote lazima anipeleke.
Kwa hiyo wewe na Romi hamjawahi kutumia condom?
Wewe na Romi hamjawahi kutumia kondom?
Tulienda hospitali kwanza kupima afya zetu kabla ya hayo mambo kuanza.
Mimi nakuuliza mmewahi kutumia kondom au hamjawahi? Ndio swali langu. Mmewahi kutumia kondom wewe na Romi?